First and foremost, I was paid to perform.
Lawama zinaendelea kumiminika kutoka kwa wasanii nchini Uganda kwenda kwa wale tunaita organizers wa lile tamasha lililofanyika pale Africa Cafe Park huko Rwashamaire, wilaya Ntungamo nchini Uganda. Naongelea tamasha la Cafe Marathon ambalo lilifanyika Mei 24 siku ya juzi mwaka 2025, huku Diamond Platnumz akiwa kama headliner wa tamasha hilo. Wasanii wengine ambao walitumbuiza kwenye tamasha hilo ni pamoja na The Bien kutoka nchini Rwanda, Bebe Cool kutoka Uganda, Eddy Kenzo na wasanii wengine kadha wa kadha wale loko. Nikisema loko namaanisha wanaotokea nchini Uganda. Wasanii nchini Uganda wameonyeshwa kuchukizwa na treatment ambayo walikuwa wanapewa ukilinganisha na ile ambayo Diamond Platnumz alipewa, na wana wao wanamwattack sana Diamond, wakati niliona pia The Bien kutoka nchini Rwanda pia alipewa treatment the same ambayo Diamond Platnumz pia alipewa, naye pia alipanda ile helicopter kwenda kwenye sehemu ya tukio kutoka Kampala, lakini pia ila yeye sijui kama alisafirishwa na private jet, ila Diamond Platnumz alitoka na au alisafirishwa na private jet kutoka nchini Tanzania mpaka Kampala nchini Uganda, kutoka Kampala kwenda kule Ntungamo ndo akasafirishwa na helicopter. So alikuwa anapewa ile tunaita VVIP treatment. So lawama zimezidi kuwa nyingi. Tulishuhudia baadhi ya wasanii kutoka nchini Uganda wakitoa lawama hizo. This time around imeenda kwa msanii mkubwa, mshindi wa tuzo kubwa kutokea nchini Uganda. Namzungumzia Eddy Kenzo, naye pia ameonyeshwa kutofurahishwa na namna ambavyo wasanii kutoka nchini Uganda walikuwa wanapewa treatment ukilinganisha na ile ambayo Diamond Platnumz alipewa kutoka nchini Tanzania, huku ikidaiwa kuwa Mwamba alichukua milioni 750 za Kiuganda, ambazo milioni 750 za Kiuganda ni sawa na kama shilingi milioni 550 hivi za Kitanzania, ni kama milioni 552 hivi za Kitanzania. Uganda kidogo thamani ya pesa yao iko chini ukilinganisha na ya kwetu. So inadaiwa Diamond Platnumz alilipwa milioni 750 kutumbuiza kwenye tamasha hilo, ambazo ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 552. Kitu ambacho wasanii wa Uganda walilipwa fedha kidogo. So yamezuka hayo malalamiko. Hii ni interview ambayo Eddy Kenzo ameifanya na moja kati ya media huko nchini Uganda akifunguka hayo. Takusomea kile ambacho wamekiandika. Hii ni blog moja kutokea huko nchini Uganda, wakinukuu pia kauli za Eddy Kenzo alichokizungumza kwenye hiyo interview. Ameongea kwa lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiganda. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuelewa, lakini hawa wametutafsiria hapa. Hii blog inaitwa Exclusive Busy. Wao title yao kwenye article aliyoiandika inasomeka kama hivi: Eddy Kenzo unhappy with Diamond Platnumz lavish Ntungamo reception decries local talents neglect. Hiyo ndo title ya hiyo article yao. Alafu wanaanza hapa. Sasa nataka nikutafsirie hii kwa lugha ya Kiswahili ujue kitu gani hasa wamekiandika hawa jamaa kutoka huko nchini Uganda. Uzuri ni wao ndo wameandika, sio sisi. Kwa hiyo unapata kitu kutoka kwa wao. Wameanza kwa kusema msanii Eddy Kenzo amewakosoa waandaaji wa tamasha lililomalizika hivi karibuni huko Ntungamo kwa madai ya kuwadharau wasanii wa Uganda na kumpa kipaumbele msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Umeelewa hiyo? Msanii Eddy Kenzo amewakosoa waandaaji wa tamasha lililomalizika hivi karibuni huko Ntungamo kwa madai ya kuwadharau wasanii wa Uganda na kumpa kipaumbele msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Kwa mujibu wa Eddy Kenzo, nyota huyo kutoka nchini Tanzania alipanda kwenye stage au alishare stage moja na msanii kama Bebe Cool kutoka nchini Uganda, Ray G pamoja na Eddy Kenzo mwenyewe. Lakini alipewa huduma za kipekee huku wasanii wa Uganda walikuwa kama wanapuuzwa hivi. Inadaiwa aliletwa nchini Uganda kwa ndege ya kifahari. Ni kweli alienda nchini Uganda kwa ndege ya kifahari, ilikuwa ni private jet ya gharama kwelikweli, na alisafirishwa kwa helikopta hadi kwenye eneo la tamasha kutoka Kampala, huku wasanii wengine wa Uganda wakisafiri kwa barabara. Lakini mbona hata Bien kutoka Rwanda alisafiri kwa helikopta kutoka Kampala kwenda Ntungamo? Ila Diamond sijui kama Bien pia alisafiri kwa private jet, ila Diamond Alisafirishwa kwa private jet kutoka Tanzania kwenda Kampala. Kampala to Ntungamo akaenda kwa helicopter. Kweli lazima walalamike. Hata baada ya rehearsal ile tunaita mazoezi ya pamoja, Diamond aliendelea kusafirishwa kwa mbwembwe ambazo Eddy Kenzo alihisi kuwa ni dharau kwa wasanii wa nyumbani. Sasa hapa nainukuu kauli ya Eddy Kenzo aliyezungumza kwenye hiyo interview. Tulikuwa tunatumbuiza wote, lakini walizidisha. Sisemi kwa wivu. Sisi pia ni binadamu, tunaelewa kuwa walihitaji kumpa uangalizi kama mgeni, lakini walivuka mipaka. Walikuwa wanajionyesha na kudhalilisha tasnia yetu. Kwa walivyofanya, hakuna msanii wa Uganda aliyestahili matibabu yale, alisema Eddy Kenzo. Wanaendelea hapa na hiyo habari yao, wanasema kwamba kuna uvumi kuwa Diamond Platnumz alilipwa kiasi kikubwa cha fedha cha shilingi milioni 750 kushiriki tamasha hilo, huku wasanii wa Uganda wakipewa fedha kidogo. Eddy Kenzo aliwalaumu waandaaji kwa kutowathamini wasanii wa ndani na badala yake kutoa kiasi kikubwa cha fedha kwa mgeni. Kwa hiyo hapa ni kama aliwalaumu waandaaji kumpa kiasi kingi cha fedha Diamond compared na wasanii wa Uganda. Milioni 750 za Kiuganda ni sawa na milioni 552 za Kitanzania. Wao kidogo hela yao iko chini. Kwa hiyo hapa ni kama Diamond Platnumz amelipwa milioni 552 na zaidi za Kitanzania nje ya treatment ambayo amepewa, I mean ile accommodation na vitu vingine kama kusafirishwa hivyo na vitu vingine kadha wa kadha. Na nukuu hapa kauli ya Eddy Kenzo. Hii ni kauli ya Eddy Kenzo. Kama yeye anastahili kiasi hicho, basi hata mimi nastahili. Ndio maana walinialika. Walipaswa kututendea haki pia, na huenda wasingetualika kama wasingeona thamani yetu. Ni kauli ya Eddy Kenzo. So kama Diamond alistahili kiasi hicho cha fedha, basi hata yeye alistahili pia. Ndiyo maana walimwalika. Walipaswa kutenda haki pia, na huenda wasingetualika kama wasingeona thamani yetu. Hiyo nimenukuu kauli ya Eddy Kenzo. Bosi huyo wa Big Talent hapo awali alisema hatatumbuiza kwenye matamasha yenye wasanii wa kigeni, lakini alivunja ahadi hiyo kwa ajili ya tukio la Ntungamo. Alifichua kuwa amekuwa akikataa mialiko kama hiyo kwa hofu ya kudharauliwa. Kamati ya maandalizi hata hivyo ilimfikia kwa tukio hili maalum. Mwanzoni alikataa, lakini baadaye alikubali kwa kuwa walimwalika ni rafiki zake. Hapo awali Diamond Platnumz alitangazwa kama msanii pekee wa kutumbuiza, lakini mpangilio huo ulibadilishwa badala ya wananchi kuonyesha hasira mitandaoni, hasa hasa katika mtandao wa Twitter. Pia Jose Chameleone alitarajiwa kuhudhuria tamasha hilo, lakini alikataa dakika za mwisho na kusafiri kwenda Rwanda kwa tamasha lake. Eddy Kenzo alifichua kuwa kilitokea mabishano makali wakati wa mazungumzo na Chameleone aliwatokana waandaaji kabla ya kujiondoa. Nimekusomea kwa Kiswahili habari kama ilivyoandikwa na hawa Exclusive Biz, wao wakinukuu pia kile ambacho Eddy Kenzo amekiongea kwenye interview ambayo unaiona hapa. Maoni yako ni yapi kuhusiana hili? Kwa kumalizia, kama we ni mtu wa fashion au unapenda kuvaa na unahitaji kujifunza vitu vingi about kuvaa, basi tembelea page ya Jules Bujebo. Huyu ni mwanamitindo maarufu kutoka hapa East Africa. Asili yake ni Burundi, but right now makazi yake yako huko nchini Marekani. Amewahi kushinda tuzo kadha wa kadha kutokea hapa East Africa zinazohusisha mambo ya fashion, akiwakalisha wanamitindo maarufu unaowajua kutoka hapa nchini Tanzania na nchi nyingine kadha wa kadha. Anaitwa Jules Bujeboy. So fuatilia page yake ya Jules Bujeboy +257 huko Instagram ujifunze vitu vingi zaidi kuhusiana na mambo ya fashion. Mr. MIDDL Imido Simba, that's my name. Bye bye till the next time.